Mithali 11 mstari wa 14. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa washauri. Na ningetamani kama tungekuwa na wahubiri, sio wasubiri sadaka. Tungekuwa na wachungaji, sio wachunaji. Naamini hakuna wakati ambapo waitakiwa wawe wananyamaza kuongea juu ya mwenendo wa taifa na wa utu na wa watu. Kazi ya mchungaji, kazi ya mhubiri ni kuongea hatari tu na dhambi, hatari na dhambi. Anasema nimekuweka kuwa mlinzi, utakapoona hatari piga kelele, usiwe mbwa bubu. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Nataka niwe ninaanza na wimbo kidogo, ili kimoja kati ya nitakachokuwa nikiongea ama nyimbo ambazo tayari nimeshawahi kuimba kiwe kinarudisha moyo wako. Usiende huko unakokwenda ambako naona ndio maisha yatakwenda hivi. Kiujumla, mioyo ya wanadamu mumeharibika sana kiasi cha kwamba unajali hata wanaoweza kupigania dini au walio makanisani wanaitwa wahubiri. Asilimia kubwa ni anajenga ni dini yake, yani hashughuliki na utu wa watu. Sasa hizi nyimbo kwa kuwa kwa sehemu kubwa ni nyimbo zinazojaribu kurudisha moyo wako. Usiende huko unakokwenda, utaumiza wengi ndio, lakini pia wewe utaumia, na wala sio lazima na wewe umie. Yani ujue tu hata wewe utaumia. Yani kile kitendo cha kwamba ngoja nipate mimi, nipate mimi, nipate, utaumia. Yani utaumia. Ni afadhali tukose wote, ama ni afadhali tutafute njia ya kupata kwenyewe, kusiwe sababu ya mwingine kuumia. Kuna maisha baada ya biashara, kuna maisha baada ya ajira, kuna maisha baada ya cheo ulichonacho. Mimi maisha yangu na kuishi kwangu duniani nitapigania sana sana kuhakikisha narudisha moyo wako huko unakokwenda. Hapana, hapana. Mimi nisema kama kuna hatua nitachukuliwa na yeyote, ni kwa sababu ya kupigia kelele na kufanya kila jitihada ya kutaka mwingine asiishi vizuri kwa kumuumiza mwingine. Yani mimi nitapigania utu wa mtu una thamani kuliko cheo, kuliko utajiri unaohitaji wewe. Nitapigania hilo tu, yani kwa hilo niko tayari siku yoyote ichukuliwe hatua yoyote. Na naona najiona nina heri kwa sababu wale walioko kwenye serikali wakijaribu wapiganie haya, wanasema mbona we pale, mbona we pale. Sasa mimi niko pembeni tu kabisa, ambako naamini hata navyoongelea utu, haki, bila shaka nakuwa ni hakuna mahali mtu anaweza kaninyoshea kidole kwamba mbona wewe hapa, mbona wewe pale. Hakuna unapoweza ukaninyoshea kidole. Kwa hiyo naona na sasa niwe naanza na wimbo, na katika klipu nyingi ambazo nitakuwa nikipata nafasi nitakuwa nikianza na wimbo. Kama unakuchelewesha unaona mbona heading nachotaka ongee ni hiki alichoandika hapa, mbona naanza kuimba, wewe rukia kule. Uzuri ni mitandao, sio media, sio TV ambayo utasubiri wewe, unarukia pale unapotaka. Sema mbona anaimba nyimbo za Kikristo, si tunamsikiliza na wa dini nyingine? Hapana. Hizi nyimbo ni za kiutu, ni nyimbo za kufanya moyo wa kila mtu, uwe Muislamu, uwe ni dini gani, unajua kabisa kuna hukumu, unajua tu kabisa kuna maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo mimi kwa sehemu kubwa naimba vitu ambavyo vinaurudisha moyo wako urudi, hata kama hutaki kurudi kwa Mungu, rudi kwa watu, watazame watu hawa kwa jicho tofauti na ili ambalo unawatazama sasa, ambalo sasa linahangaikia tu Uwe kuishi vizuri, aidha kwa sababu ulishawahi kosea kosea vitu fulani huko, basi unaona tu mimi nishakosea kule, kwa hiyo hata nirekebishe hapa bado vile vitaendelea kunisuta. Hapana, hapana. Mnasema kama haujafa, Mungu anajua unaweza ukageuza moyo wako na ukawa mwema na ukafundisha wengine kwa habari ya ubaya wa moyo na kwamba hakuna faida yoyote unayoweza ukapata. Sasa niimbe wimbo huu na baadaye Tobi. Nikichukua dakika nyingi ni kwa sababu sina jinsi. Niimbe wimbo huu na hatimaye nitakurudia.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule,
Hakuna mtu ambaye hautakufa. Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili. Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu,
tuonane milele,
na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga.
bandarini kule, tuonane
Lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
milele, tuonane bandarini kule, tuonane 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 milele, tuonane bandarini kule. Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo vimetugawanya. Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndiyo tunaita Mungu kampiga, hasa yule anayetenda wema ndiye tunamwita dikteta, anaye sababisha watu watende wema ndiye tunamwita Freemasoni. Maandiko yanasema Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi, lakini sisi tunafurahia kifo cha Waafrika wenzetu.
Tumekuwa furu wa nyama
kwa sababu ya ushawishi wao. Dini, siasa, elimu ndizo zimetujaza roho mbaya hiyo. Oh.
Tuonane kwa hakimu wa mwisho,
Tuonane, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho.
Kufariki wanayepinga ushoga wazi wazi na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamizwa, ama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi. Wanadini na wanasiasa, kwa kuwa ni watu waliojaa wivu,
Ufurahi na kusema Mungu amempiga. Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na kukubaliana na kufurahia kila linalotupata.
Eti ndio kushukuru kwa kila jambo.
Leo kufa kwa Mwafrika ni ushindi kwa Waafrika wenyewe.
Tumekuwa furu wehu.
Eti wanaobaki ndio wema. Nasema tuonane kwa hakimu wa mwisho. Tuonane kwa hakimu wa mwisho. Tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho. Najua hakuna utakayeishi milele duniani, hata kama unajiona mwema kuliko waliokufa. Tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote wote tuonane huko bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane bandarini, hata msio na kasoro kama wale, tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho, tuonane kwa msema kweli, tuonane kwa siye na upendeleo. Ko tunaweza kukwepa, lakini kule lazima tuonane, tuonane pale mtoni, tuonane,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule. Mimi na mtu wa Mungu, najua wimbo unaweza kawa umekumbusha kitu. Na sasa ni ongee mambo ambayo nimetaka nirudishe tena moyo wa mtu. Nirudishe tena moyo wa mtu. Ni kwamba cha kwanza nataka niweke sawa maneno ambayo inaweza ikadhaniwa mtu anayeitwa, anayejiita Mkristo, yani yeye ni mbaguzi, ni mtu wa kukosoa, hasa ikitokea mtu anayetawala ni Muislamu. Mimi Mbarikiwa, mimi niondolewe kwenye hilo eneo. Niondolewe kwenye hilo eneo. Niondolewe kwenye hilo eneo kwa sababu mimi nachoangalia kwamba utu ulikuwepo kabla dini hizi hazijaja, mbili kuu zilizopo Tanzania zinazoitwa, kuna moja inaitwa Ukristo, nyingine inaitwa Uislamu. Utu ulikuwepo, watu walikuwa wanahusiana, watu walikuwa wanapangana, na watu walikuwa wakitafuta kila namna mmoja asimuumize mwingine, na ndio maana walisurvive, ndio maana waliishi. Kwa hiyo mimi niondolewe kwenye swala la kukosoa ama kuchukia dini fulani. Mimi nachukia ubaya tu, nachukia namna ya mtu mwingine kuishi vizuri ama kwa kujifurahisha ama kwa kufurahisha wazungu ama watu wengine, ili hali watu wake ama Waafrika ama wanadamu wengine wanaumia. Hiyo hapana, yani hiyo hapana. Nipeleke kwenye ni dini, nipeleke kwenye ukabila, mi hautaninyamazisha. Yani nipeleke kwenye sasa, umeacha kuhubiri, unafanya siasa, hautaninyamazisha. Yani hautaninyamazisha. Niko kwa ajili ya hayo duniani. Kwa sehemu tumefanikisha, nimesaidia, nimefanikisha baadhi ya mambo kutulia. Otherwise hali ingekuwa mbaya kuliko hivi ilivyo leo. Na kuweka vizuri hili, nataka niongee juu ya Nishi ambaye alisema rais hatakiwi avae vazi la Kiislamu. Rais ni kiongozi wa watu wote. Lile vazi ninachosema, lile vazi sio la Kiislamu. Lile sio vazi la Kiislamu. Lile vazi ni la kiongozi ama ni la mtu, ni la mwanamke anayejua kujisitiri sawa sawa. Unajua wenzetu Waislamu katika baadhi ya mambo, kwanza ni moja ya dini ambayo inahubiri sana utu na njia ya kuishi kwa haki. Yani ni moja ya dini ambayo inahubiri sana, inahubiri utu na kuishi utu, wanahubiri uaminifu na kuishi, hata zile namna ambazo wanakuwa wameghadhibika kwa sababu ya figisu na hila ya inayoingizwa kupitia dini, hususan zinazoitwa za Kikristo, kwa sababu dini za Kristo ni toroli la wazungu kupitishia makusudi mabaya dhidi ya mwanadamu. Najua hapo sasa wewe nini wewe jaza, ila najua sehemu kubwa dini ya Kikristo ni toroli, ni mkokoteni wa wazungu, ni mkokoteni wa wazungu kuletea makusudi mabaya kwa Mwafrika. Yaani ndio mijitu inayovaa vinguo vichupi chupi hivi, suruali vimebana matako, inacheza michezo ya kimaraya maraya. Wanasema tu Mungu anaangalia moyo, huu ndio Ukristo, lakini ndio toroli na mkokoteni wa wazungu kuingizia makusudi mabaya juu ya Mwafrika, ili Mnyafrika izini kama mbwa za virabuni, iishi tu ovyo ovyo, alafu iwe rahisi kuitawala na kufanya kila wanayotaka. Kwa hiyo nataka niweke vizuri, vazi analovaa Rais Samia sio vazi la Kiislamu, ni vazi la mwanamke kabisa, kulingana na Biblia anavyotakiwa kujisitiri. Kama hajajisitiri kwa kitambaa kwa sura kama hiyo, Biblia inasema mwanamke awe na nywele ndefu, ishara ya kumilikiwa. Kitambaa ama nywele ndefu ni tafsiri huyu kaolewa. Kama ni wakuchumbia, katafute walionyoa denge kwenye Pentekosti kule, katafute wahuni wahuni kule, katafute walioweka afro si nini, wahuni wahuni wanaosema wako Pentekosti au ndo kazini nao kawatafute ovyo, lakini huyu anamilikiwa aidha na mume au na Mungu, anatii maadili ya Mungu. Kwa hiyo nataka niweke vizuri Nishi na wengine mlio na akili mbovu kama hiyo, wengine mlio na akili mbovu kama hiyo, kwamba midini yenu ndiyo ambayo ni mitoroli na miakili yenu ni mitoroli ya wazungu kuingizia makusudi mabaya dhidi yenu wenyewe, na mwisho wa siku nakuta nyie tu wenyewe mnajinufaisha, mnakula mali za watu. Yaani tabia zote mbaya, kama ni kunufaika, ni kuendelea, ni kuishi vizuri, ni mfumo ule wa wazungu, mmoja tajirike, wengine wengi wawe masikini. Ni dini yenu ndio hiyo na mfumo wa aina hiyo. Ni michungaji tu, ni askofu ndio mnaokuwa mitajiri, watu wenu ni masikini, mnawaahidi ahadi hewa. Kwa hiyo sasa kwenye maeneo fulani ambayo wenzetu wanafanya vizuri zaidi, usiingie wivu wa kipumbavu, usiingie wivu wa kipumbavu. Baada ya kuweka vizuri ili eneo ambalo Ukinifuatia vizuri, sijaanza leo. Mimi nishawahi kutoa clip, ifuatilie huko nyuma, kati ya Waislamu na Wakristo ni wepi wanaovaa kwa kujisitiri. Kati ya Waislamu na Wakristo wepi walio waaminifu, unaweza ukawaajiri wakakufanyia kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo hivi siviongei kwa sababu kuna kitu ama kuna jambo ama kuna neno nataka kulipanga vizuri ili ionekane niko fair. Niko fair hata kabla ya hapa. Niko fair hata kabla ya hapa. Unisikilize sawa sawa. Unisikilize sawa sawa. Pamoja na kuongea haya, lakini seme Rais Samia, zungumza kwa niaba ya wananchi. Wananchi sasa wamekosa nani wa kuwazungumzia? Kumbuke wananchi ndio hawakuchagua wewe moja kwa moja, walimchagua Magufuli, walimchagua rais akawe msemaji kwa niaba yao. Rais Samia, sema hapana mambo ambayo sio mazuri, sema hadhara, usiogope kuonekana mbaya kwa watu wako, kwa sababu huwezi ukawa mzuri na kuhakikishia, hauwezi ukawa mzuri, hauwezi ukawa mzuri kwa watu wote, na hauwezi ukawa mzuri hata kwa watu wako hao. Huwezi ukawa mzuri. Sema hapana mambo ambayo yatakuwa ni hapana. Kuna lugha ambayo inadhaniwa kwamba hutaki kuingilia maamuzi ya wataalamu, maamuzi ya mihimili mingine. Mimi niseme mfumo ambao walituletea wazungu kutawalana na kuongozana, hakuna mtaalamu, hakuna muhimili unaoweza kusimama kama muhimili ukajitegemea. Haiwezekani. Kila mtaalamu, kila muhimili, sera yoyote, namna yoyote inayotaka kupanga mambo inasikiliza kwanza na kufikiria kwanza lipi litamfurahisha kiongozi mkuu. Mfumo walioleta wazungu wa sisi tuongozane, huu mfumo sio wa kimungu, huu mfumo sio wa kibiblia, huu mfumo sio wa kiutu, ni mfumo walioleta wazungu tuongozane ili iwe rahisi wao kufanya wanachotaka, kwa sababu watawabana watu fulani wachache na watafanya watakachotaka. Hauwezi ukasababisha mihimili mingine au wataalamu wakapanga jambo kwa kuangalia utaalamu wao au muhimili wao wakanyoka tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiingia bungeni unakuta spika anatokana na chama, wabunge wanatokana na chama, rais ndiye kiongozi mkuu na mwamuzi mkuu ndani ya nchi moja. Hilo tu anaweza akamshughulikia mtu wa aina yoyote. Lakini mbili, rais ndiye mwenyekiti wa chama, kwa anaweza akatengeneza mazingira, yani mwenyekiti manake ni mwamuzi ndani ya chama, mwamuzi wa mwisho. Bila shaka wote tumeona kwamba hata wakati wa uchaguzi kuna kura za maoni zilikuwa zinampendekeza huyu, lakini unasikia hata Magufuli alikuwa anaongea kwamba mimi nikasema iwe hivi, mimi nikasema iwe hivi. Kikwete unasikia mimi nilisema iwe hivi kwa Magufuli. Mkapa anakuambia mimi nilisema iwe hivi. Kwa hiyo kiongozi mwenyekiti kiukweli ndiye mwenye lungu la lipi liwe wapi, kipi kiwe wapi. Kwa wakati huyu spika, wakati hawa wabunge wanajua mimi nikionekana Nimeamua kunyosha muhimili kama ulivyo. Mimi hakimu nimeamua kunyosha muhimili kama ulivyo. The end of the day nitateuliwa au kutenguliwa na rais, au ataagiza mamlaka zilizo juu yangu zinitengue. Huyu hawezi kusimama na muhimili wake. Kwa kinachoshindikana hapa, kuna nyakati kila kinachopangwa, asilimia kubwa kinachopangwa ni wanahisi hivi ndo rais atapenda. Ni kushindwa kutafsiri moyo wa rais. Moyo na mwanadamu ni vigumu sana kutafsiri moyo wa rais. Kwa wanahisi ndivyo utapenda, na wewe unahisi ni wataalamu wamepanga, ni bunge limepanga kibunge, ni mahakama imeamua kisheria, ni wataalamu wamepanga kitaalamu. Kumbe na wenyewe wanajua rais ndo utataka, lakini unakuta na wewe rais mwenyewe unasema ila hili hapa, lakini sitaki kuingilia muhimili, sitaki kuingilia sisi hatuna cha mihimili, hatuna cha mihimili. Huo ndio ukweli. Hata kama kuna mmoja muhimili tunasema sasa ngoja tukushughulikie tuone, hakuna, sisi hatuna cha muhimili, kwa sababu muhimili wenyewe unateuliwa na rais, unateuliwa na rais kwa namna yoyote. Na jambo la pili ambalo lazima ufahamu ni kwamba sisi wataalamu wetu na nafasi tunazozipata ni nafasi za kutafuta njia ya mimi ninufaike. Kwa nini mambo rais kataa peupe, kataa mambo ambayo unajua tu kabisa yataumiza watu. Tusemee, wasemee wananchi, tusemee wananchi. Hatuna msemaji sasa, hatuna mbunge anayetusemea. Wabunge wanaangalia lipi litamfurahisha rais, lipi litamfurahisha rais. Hatuna bunge ambao ni moja kwa moja na anaweza akawa anakosoa hali ya mambo. Mimi nachosema kama leo hii wanakosoa, kama leo hii wanakosoa utendaji wa Magufuli, hao ndio waliosifia, hao ndio waliosifia utendaji wa Magufuli. Kwa kinachokuja kuonekana ni kwamba kila rais anapoingia ndiye anayetakiwa kusifiwa na kupondwa yule mwingine. Hiyo ni ishara kwamba wabunge wetu hupigania yeye atakulaje. Mamlaka zetu, kwa sababu kama rais kwa misimamo yake ya korona, misimamo yake ya mikataba mbalimbali, matozo mbalimbali aliyokuwa anayasimamia vile, kama alikuwa anakosea, kulikuwa na wasaidizi ambao itakiwa wachukuliwe hatua, lakini unakuta hao hao ndio waliosifia kile yule msimamo, hao hao ndio wanaosifia huu msimamo, hao. Kwa hiyo hatuna anayeweza kusimama. Lakini jambo la pili ni kwamba ni watu wanaotafuta apigeje, apateje, lakini rais ama kiongozi mkuu atampelekea taarifa za kwamba no, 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 hili halina ubaya, hili yani hili uzuri wake faida ni hizi, lakini anatafuta njia atapigaje. Sasa rais katika mazingira hayo ambayo hawa watu hautaongea peupe, hautaongea, hautatuongelea wananchi, kila litakalopitishwa huku na wewe itakuwa ni ndio ama kimya. Sasa kwa nini mimi huwa naongea? Kwa nini huwa naongea? Mimi naongea kwa sababu ni mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu ndiye ambaye mwisho wa siku hutoa mwongozo wa mwelekeo. Mimi ni mtu wa Mungu nisiye na hila kabisa, yani sina makusudi yoyote ndani ya kujinufaisha kwa namna yoyote. Mmeshani prove, mmeshani prove, mmeshani prove. Vipimo vingi mmenipima, mmeshani prove. Na ni mtu wa Mungu, nimetokana na Mungu tu, nimetokana na Mungu tu. Sina chanjo ya aina yoyote, niko safe, niko salama, sina chanjo ya aina yoyote. Sio dhambi wale waliochanjwa zile zingine, zile nzuri, zile ambazo zilipitia mirongo lakini hazikuwa na fomu ya litakalo kukuta ni juu yako.
Sio shida, sio shida. Mimi sina chanjo ya aina yoyote. Moja. Mbili, sijasomea theolojia. Kwa nina akili na hekima, yani natokana na Mungu 100%. Tatu, nimeishia la saba ili nijue tu hesabu za kujumlisha na kutoa, zinisaidie kujumlisha hela, kujumlisha mahesabu na kuandika na kusoma maandiko. Nimeishia hapo. Kwa hiyo hekima yangu, maarifa yangu, uzima wangu ni furu Mungu. Kwa hiyo ni mtu wa Mungu ambaye ukiwapima watu wa Mungu kabisa kwenye Biblia, unaona watu wa Mungu walikuwa na sifa hizi. Na Paulo alisoma baada ya kuanza kabisa kutaka kuwa mtu wa Mungu, alisema elimu ile nilifanya kuwa mavi, sikutumia namna yoyote ya elimu ya Kifarisayo katika ile kusudi jema la kujenga ufalme wa Mungu. Kwa nini naongea? Mithali 11 mstari wa 14. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa washauri. Na ningetamani kama tungekuwa na wahubiri, sio wasubiri sadaka. Tungekuwa na wachungaji, sio wachunaji. Naamini hakuna wakati ambapo waitakiwa wawe wananyamaza kuongea juu ya mwenendo wa taifa na wa utu na wa watu. Kazi ya mchungaji, kazi ya mhubiri ni kuongea hatari tu na dhambi, hatari na dhambi. Anasema nimekuweka kuwa mlinzi, utakapoona hatari piga kelele, usiwe mbwa bubu. Hiyo ndio kazi ya mhubiri. Mimi nasema Rais, tuongelee, tuongelee mama, tuongelee, tuongelee mtu wa Mungu, tuongelee, tuongelee hapa tulipo, mambo yanavyokwenda. Kiingia kwenye tozo, bidhaa kupanda bei. Sasa tunaanza huu umeme, tunaambiwa hey, Mungu asaidie iwe kweli babu yetu, iwe kweli. Naanza kuambiwa kuna matengenezo yanafanyika ili kuepusha kukatika katika. Lakini sasa ndo tulivyoanzaga hivi hivi kule ambako hatutaki kusema ni wapi, kule wote tunakujua. Tulianzaga hivi hivi na kwanza kuwashiwa, unawashwa, unawashiwa, unazimwa. Hivi hapa nimesimama hapa ujue haupo. Sasa yani unakuta tu ili tujue kuna tatizo kweli, basi unakuta utafikiri mtoto anachezea swichi. Jamani, iwe tunaomba Mungu. Hey. Sababu sasa tu hivi viwanda hata hatujui kwa nini bidhaa zimepanda. Tuingie na kwenye umeme uanze kukatika. Rais, tunaomba utuongelee. Tunaomba utuongelee. Kama wabunge wanakusifu wanasema unafanya kazi nzuri, serikali inafanya kazi nzuri, kama mihimili mingine inakusifu, ila nimekuambia lazima wakusifu. Lazima wakusifu kwa sababu ya maisha baadaye yatakuwaje, kwa sababu ndo uliyeshika mpini. Naweza sema Rais, tuongelee, tuongelee. Ulisimama na Magufuli katika kitu ambacho hamjui. Nikisema hapa, mimi nijitokeza wazi wazi kutaka kuongea kwamba Magufuli tumpe nafasi, yuko upande wa wananchi. Hata Samia ulipokuja Mbeya, mimi siwahi kwenda kwenye mikutano ya kampeni. Nilialikwa na Chalamila aliyekuwa mkuu wa mkoa. Nilikuwa mmoja wa watu ambao ilikuwa nitoe hamasa, sio ya Chama cha Mapinduzi. Mimi sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sio mwanachama na wala sio mwanachama wa chama kingine chochote. Nilikuwa nataka nitoe hamasa juu ya faida za utawala wa Magufuli ulivyosimama upande wa haki, wa utu wa wananchi. Najua uliumiza baadhi ya watu, naye alikuwa akisema kuna watu wataumia isivyostahili, lakini tutapita tu. Kwa hiyo ulitokana na wananchi.
Hata kama aliyekuwa anachaguliwa alikuwa Magufuli, lakini wewe ndio ulikuwa mwenza, mgombea mwenza, ulitokana na wananchi. Tusemee mama, tusemee mtu wa Mungu, tusemee, tusemee, sema hapana. Baadhi ya sheria zikiletwa, sema hapana. Wanakuwa wamekosea kutafsiri nia yako, au wanakuwa wamekuchenga, wanakuwa wamekuchenga, hutajua kitakachotokea baadaye. Mama, sema hapana hadharani, watu tusikie, tuseme mama amesema hapana, sema hapana, kwa sababu mpaka hivi kuna mambo unasema hapana, lakini vyovyote vile bado hao watu unakosa, bado kuna watu wanakuzunguka, kuna watu wanakuchukia, pamoja na kuwapa nafasi ulizowapa. Aidha kwa sababu wanaweza kukuona ni dhaifu, ni mwoga, unajilinda zaidi usipate madhara wewe, na hatimaye kuna mambo ya maana yanaharibika. Na mimi najua, unajua pasipo na shaka, pasipo na shaka, pasipo na shaka, unajua kwamba utakapotoka kwenye nafasi uliopo watakusema vibaya sana. Sasa ni afadhali katika mambo ambayo unajua kabisa hili litaumiza watu, kataa. Limetoka bungeni, kataa. Limetoka mahakamani, kataa. Yaani mimi ninachosema, kama vile tuliona mashehe wa mwisho haraka sana walitoka, haya itakuwa ni mahakama iliona hawana hatia, amena tawile. Lakini hata haya kina Mbowe kama hawana hatia, mama ifike mara kataa, tumia namna yoyote, sema hapana, yaachwe. Mimi nachosema tusibadilishane kwa ubabe, tubadilishane kwa diplomasia na mazungumzo. Tuliumbwa kwa neno, maneno yanaweza, tukipeana nafasi ya kuongea, maneno yanaweza yakabadilisha mioyo, tukaenda kwa pamoja. Kataa mama, kataa, kataa. Kila rais Magufuli alipoingia kulikuwa na mtu alihukumiwa, Sea, Babu Seya alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa sheria, lakini akakataa. Ifika mara anasema, jamani, mimi huyo namsamehe. Sasa rais una uwezo wa kukataa baadhi ya vitu, ndio maana wa mwisho wa mahakama ikakuta na hatia, au baada ya wewe kuingia tu, wengine tukasema kwa kweli, na kwa tunavyowaona tunaona ni watu ambao wala hata hawana makuu yoyote, hawana makuu yoyote. Unasema huyu, inawezekana kulikuwa na namna ambayo si sawa, lakini pengine uongozi unapoingia kuna mambo mengine ambayo ni kwa si sawa, inakataa. Sheria ipo lakini inakataa, bunge lipo lakini inakataa. Mimi nakusihi mama na wasaidizi wake, mpeni hizi habari, ambieni Mbarikiwa mtu wa Mungu kweli kweli. Anasema mama, tusemee taasisi ya urais, mtusemee. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa, unaisemea serikali, utusemee wananchi. Na kwa sehemu kubwa una kazi ngumu sana, kazi ngumu sana, kwa sababu kila unaposema unakuwa tu umejaa mahali fulani, umejaa, hiki ni sawa hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Hapana, hapana. Nisikilizeni mtu wa Mungu, nisikilizeni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Nisikilizeni. Nanyi mnajua miongoni mwa wahubiri wasio na ukakasi walionyooka kabisa, najua Mbarikiwa. Mbarikiwa ni kwanza katokana na Mungu furu, katokana na Mungu furu, na akasimama na Mungu furu. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja, naye heri kila afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, asema Bwana. Maranatha.